Basically, we're just keeping it real, and pray that reggae music will rise in Tanzania and I will be a part of that upliftment and that development. Blessings again to all my people.
Yeah, man.
Rastafari.
Yeah, man. Pampijudah amezungumza hapo, na cha mwisho kabisa ambacho amemaliza kuzungumza ni kwamba yupo katika maombi, na tunajua leo ni Sabato. Na kama nilivyokuambia tungekuwa naye live hapa, lakini kutokana na ya kwamba Jumamosi ni siku ya ibada inakuwa ni changamoto kweli kweli. Lakini amezungumza hapa akisema ya kwamba anaomba na atasali pia kuhakikisha kwamba muziki wa reggae unakuwa, upliftment ya muziki wa reggae inakuwepo Tanzania, na yeye anatamani kuwa mmojawapo kati ya watu ambao watasimama kwa ajili ya kuisimamisha reggae Tanzania. Big Shally, unazungumziaje hili? Linawezekana kweli kuisimamisha reggae ya Tanzania ikafika inapotakiwa kufika?
Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa, 100%. 100% kabisa.
Inawezekanaje? Ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya?
Inawezekana. Na ni mipango mizuri, kwa kuwa kama yeye alivyosema hapo kabisa, ndo kitu anachokiombea sana, na lazima atahakikisha reggae imefika mahali hapa Tanzania, na yeye na sisi tutakuwa ma witness wake. Lazima sisi tutoe ushuhuda pia, kwa kuwa anapambana na huu mziki, lazima tuweze kuuleta, kwa kuwa sisi ma DJ na wao wasanii ni watu ambao tunatakiwa tushirikiane. Yeye akitoa hit na sisi tunaisambaza, tunaipiga, tunafanya, tunapitisha kwenye masikio ya watu, kupitisha kwenye mix, kuicheza live, ndo kama hivyo kuwepo Mega FM inakuwa ni kitu fulani hivi.
Kitu inakuwa inatoka. Unajua kitu, yani sio kila DJ anapenda muziki wa reggae. Alichokizungumza Pampijudah ya kwamba tutapambana kuhakikisha kwamba reggae music inasimama Tanzania, na yeye anatamani kuwa part ya safari hiyo. Wewe unahisi itatokea na inaweza ikawa kweli?
Definitely inawezekana, na kwa sababu ni rahisi, kwa sababu mziki wa reggae ni mziki kama miziki mingine. Sa pale ambapo si tutaweza kuongea na wadau na kuweza kusapoti mziki wa reggae kama hivi sasa hapa Mega FM na kipindi cha reggae. Ina maana mziki wa reggae ambao utakuwa unatoka wa Tanzania, hapa ndo itakuwa nafasi yake kwa ule Mtanzania ambaye anafanya mziki wa reggae kuweza kuleta hapa, kwa sababu ni platform ambayo itaweza kumpeleka. Pia sisi kama DJs na mapresenters kama nyie, tuna kazi yetu pia ya kuweza kufikishia Watanzania mziki wa reggae ambao unatokea hapa nyumbani, kwa sababu huko mziki wa reggae mzuri sana hapa nyumbani, na wapo wasanii wengi wazuri wa reggae ambao wako hapa hapa Tanzania, especially Arusha. Arusha ina wasanii wazuri sana wa reggae, lakini nyimbo zao hazipati nafasi kwa sababu I guess media na tuseme media na mawazo yetu sisi wenyewe wa Tanzania hatujaikubali reggae, lakini pia ni presentation nzuri ambayo haijafanyika kwa mziki wa reggae katika masikio ya Tanzania.
Caribbean Experience. Experience.